Ya kufuatiwa tukio ambalo lina trendi sasa mtandaoni na tukio ambalo linatikisa kwa sasa mtandaoni ni la Konde Boy. As you know, tunajua Konde Boy bwana jana ameanguka, amemwaga razi uwanjani mbele ya mashabiki, mbele ya umati wa wanayanga wengi. Hizi sifa bwana, mtu hajapitia hata mgambo, hajapitia hata kuruti, anaanza kuleta mbwembwe ya kushuka na kamba uwanjani. Ni kitu ambacho watu wengi kimewachekesha kupitia hata blaza yake mwenyewe Diamond Platnumz kimemchekesha na kusema kwamba ajali kazini, endeleeni kumsapoti kwa sababu anataka kuleta ushindani ambao hauna maana. Ya Harmonize baada ya kuanguka tumeona ameachia na kionjo fulani cha nyimbo kusema kwamba wanaona donge hao, na ni kitu ambacho Harmonize mwenyewe kimetokea kumchekesha na kimetokea kumburudisha. Tumeona video aliyoposti kwanza, tumeona dawa za kujichua kwamba anaonekana aliumia sehemu za mgongoni. Ametoka mbali kwa sababu ni mita kama 5 kwenda juu au 7. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu ambacho kinachekesha mtandaoni na watu wengi kinawachekesha. Kwanza msanii Diamond Platnumz tunajua ni msanii ambaye ameonyesha ukweli kwamba ile show ya jana ya Harmonize au Yanga Day ile siku alikuwa anaiangalia live, ndo kitu ambacho kimeonyesha kwamba Diamond Platnumz bado anaendelea kumfuatilia Harmonize, anaendelea kuangalia video za Harmonize na anaendelea kumfuatilia katika mtandao wa Instagram. Na Diamond baada ya kujibu hivyo, tumeona watu wengi wametengeneza taarifa kwamba Diamond Platnumz amemdisi, na show ya jana ya Harmonize ilionekana kuharibika kwa sababu ya kitu kimoja tu, kitu kidogo ambacho kilikuwa ni kitu ambacho sio cha msingi, lakini Bongo kwa sababu vitu vinavuma ambavyo sio vya msingi na kiki ambazo sizo za msingi Bongo basi zina attend sana. Kwa hiyo hatumlaumu sana Harmonize kutokana na hicho kitu, lakini amefanya ubunifu wa tofauti kabisa kuleta kitu kama kile. Watu wengi hawakutegemea ubunifu kama ule Harmonize atapita juu ya kamba, lakini tumetegemea. So usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255, na kuletea updates kali. Unazidi kuwa mjanja na unazidi kuwa kijanja. Tuliona siku ya mwananchi ilivyodamshi, tumeona mgeni rasmi alikuwa ni rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na alitoa pongezi kwa wanayanga kujiandaa vizuri katika siku yao ya mwananchi au Yanga Day, na ilikuwa ni siku ambayo ilibamba, japokuwa ilibamba kutokana na kituko ambacho alifanya Harmonize au kichekesho ambacho aliwafanyia Harmonize katika uwanja wa Mkapa Stadium. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia I'm out.